Ngome inaanza na huyo mchizi anaitwa Mr. Zuka akiwa ndani hana hili wala lile, mara ghafla anashangaa mguu wa kuku huko kwenye paji lake la uso, anaambiwa geuka nyuma. Mchizi haelewi hata shida nini, anasema mimi sina kosa lolote, anaambiwa geuka nyuma. Aliyemweka chini ya ulinzi mshikaji ni huyu mrembo anaitwa Athena. Basi anampiga pale pingu na nini. Kumbe bwana, hawa watu ni wapenzi na wanapendana sana, na hii yote ilikuwa ni mikwara tu. Basi malavidavi kama yoto akapelekana mpaka kitandani. Mshikaji anajiandaa kupiga hivi mechi, mara ghafla simu yake inaita. Kuangalia ni mamake anapiga simu. Du! Kuchungulia dirishani, mama tayari kashafika hapa nyumbani kitambo. Athena alishtuka, kamwambia sasa, mbona hukuniambia kuwa mama leo anakuja hapa nyumbani? Jamaa anasema mama aliniambia anakuja, lakini sikutegemea kama atafika muda huu. Du! Athena bwana ikabidi avue zile gwanda, kumbe bwana zilikuwa hata sio zake, bali zilikuwa ni za kufanyia malavidavi tu na mpenzi wake mle ndani. Sasa sijui kazitoa wapi huyu mrembo. Mapenzi bwana. Mama baada tu ya kufika hapa kwa mwanae Azuka akamwona mfanya usafi kasinzia. Sasa sijui alikuwa amechoka na kazi. Mama akamfuata akamwamsha akamwambia, unaliona lile geti? Naomba uende alafu utoke nje na usigeuke nyuma tena. Ndio hivyo, kazi hana. Mama ni gaidi kweli kweli, acheki na wowote. Mama alipoingia ndani ukutani akakuta picha ya Azuka akatokea kuipenda kweli kweli. Sasa akaja Azuka na mpenzi wake Athena hapa. Mama akasema hii picha nimetokea kuipenda sana. Huyo mpiga picha inaonekana ni mtaalamu na anajua anachokifanya. Jamaa akasema aliyenipiga hiyo picha ni mpenzi wangu Athena. Mama bwana kumbe hamkubali kinyama Athena. Akaiangalia ile picha akasema, hii picha imekosewa engo, ni mbaya. Mama akasema nina njaa, naombeni mniandalie chakula haraka. Basi wakaandaa pale chakula chapchapu na nini, kisha wakakaa mezani kupata chakula. Mama amepeleka tu hivi kijiko cha kwanza, ghafla akatema. Akasema nani kapika hiki chakula? Wanauliza nini? Mama anasema chumvi. Athena akamwita mpishi anaitwa James. Akamuuliza kwa nini umeweka chumvi nyingi kwenye chakula? Jamaa anasema chumvi nyingi kivipi jamani, wakati nimeweka chumvi ya kila siku? Mama akasema kuanzia leo huna kazi. Kisha mshikaji akafukuzwa pale. Azuka akasema mama, hatuwezi tukaishi hivyo, uwezo tu kafika kwangu na kuanza kufukuza wafanyakazi wangu. Mama anasema kama ulikuwa hujui tayari na mfanya usafi nimeshamfukuza. Kwa hivyo utakavyokuwa unatafuta mpishi usisahau kutafuta na mfanya usafi pia. Kisha mama akaondoka pale. Du! Athena akasema Azuka, hatuwezi tukaishi hivi. Najihisi siko salama kabisa kwa uwepo wa mama yako humu ndani. Tafadhali fanya kitu kama mwanaume. Basi bwana, usiku mama akiwa chumbani kwake, mama inavyoonekana ni kwamba ni mgonjwa, kuna ugonjwa unamtafuna, lakini anaufanya siri sana mwanae asijue. Sasa mama akiwa hapa anajiandaa kunywa dawa, mara ghafla mlango ukagongwa, ikabidi azifiche zile dawa, kisha akamruhusu mwanae aingie ndani. Basi mshikaji akamkaribisha pale nyumbani mama na nini. Baada ya ule ukaribisho, mama bwana kama kawaida yake amkubali Athena. Basi akaanza pale kumchana mchizi kwamba inabidi atafute mwanamke mwingine mwenye kujitambua na sio kuokotokota tu wanawake hovyo na kutaka kuwaoa. Kamwambia kwamba kumbuka we kuna kampuni ambayo mimi kesho nikiwa sipo tatakiwa kuiendesha. Kwa hivyo kama huna mwanamke sahihi pembeni yako huwezi kuiendesha ile kampuni. Lakini mshikaji anasema kwani mama unaona mimi sijiwezi mpaka niwe na mwanamke wa kunisaidia kuendesha kampuni? Mama akakumbuka kuna tukio moja lishawahi kutokea pale kwenye kampuni. Kuna mfanyakazi mmoja wa kampuni alishawahi kumfokea sana mteja mpaka ikawa sio poa. Sasa mama hakupenda lile tukio na alitarajia kuwa mwanae CEO atamfukuza ule mfanyakazi. Lakini cha ajabu akapatanisha, yani akasuruhisha. Sasa mama akaona kabisa huyu mwanae ni kama ana karoho fulani hivi kautu, kitu ambacho hakihitajiki kwenye kampuni. Ndio maana sasa mama anahitaji mwanae awe na mwanamke fulani hivi ambaye atakuwa na roho fulani hivi ngumu na sio soft soft kama ambavyo alivyo Athena. Basi bwana, baada ya mazungumzo marefu Azuka na mama yake, jamaa akawa amerudi chumbani kwake, akamkuta Athena bwana yuko hapa anapiga kazi. Sasa ni kwamba Azuka waga anasaidiwa mawazo tofauti tofauti na Athena kuhusu kampuni, na mama halijui hilo kwamba mwanae ni CEO, lakini kuna mawazo ambayo waga anasaidiwa na Athena. Mama hajui kabisa kuwa Athena anahusika michango yake tofauti tofauti kwenye ile kampuni, jamaa anafanya kwa siri. Basi bwana, kesho yake Athena tayari alikuwa ameshafanya mawasiliano ya kupata wafanyakazi wapya. Basi wakawa wamekuja hawa, mrembo anaitwa Fede, jamaa anaitwa Lati, wamekuja hapa kufanya kazi. Ni mapepe kweli kweli. Mlinzi anauliza, vipi nyie, mbona hamna hata mabegi, kwani mnaondoka tena? Washikaji kumbe bwana wamesahau mabegi yao kwenye gari. Basi wakaanza kufukulizia pale Bolt, lakini ndio hivyo ikawa imeshawaacha. Basi wakaingia ndani, mama akawauliza, vipi nyie? Wakasema sisi ni wafanyakazi tumekuja kufanya kazi. Sasa hawaongei Kiingereza vizuri, wanaongea lugha ya mtaani, kitu ambacho mama ikawa ni ngumu kuwaelewa. Azuka na mpenzi wake Athena wakawa wametoka pale. Athena baada ya kuwaona hawa watu kumbe anafahamiana nao aisee, lakini akakaa kimya kuongea chochote.
Kakumbuka alivyokuwa anaishi maisha fulani hivi ya kigetogeto na nini mtaani. Na huyo mshikaji Lati ni kakaka Athena wa damu kabisa, na akakumbuka jinsi ambavyo aliondoka miaka miwili iliyopita, akawaaga kwamba bwana, mimi wacha nikatafute, nikipata nitarudi kwenu. Kwa hivyo Athena ndo hivyo akakutana na Azuka na nini huko mjini, wakaingia katika mahusiano. Ndo hivyo Athena hata hajataka kabisa kumweleza Azuka ukweli wa maisha yake. Sasa leo ghafla binivu, ndugu zake bwana wamemvamia humu ndani, wamekuja kufanya kazi, na Athena alikuwa hana taarifa yoyote ile. Yeye aliagizwa wafanyakazi kutoka kwa wakala, ndo hivyo wamekuja ndugu zake, lakini hakutaka pia kuambia pale kwamba wale ni ndugu zake, akakaa kimya. Na wale ndugu zake na wao wakajiongeza hivyo hivyo, na wao wakakaa kimya, hawakutaka kabisa kusema kuwa Athena ni ndugu yao. Athena akaomba wa interview hao wafanyakazi ili sasa aweze kujua je, wanaqualify kufanya kazi hapa. Sasa walipokaa pembeni, wacha waanze kujisema. Wale ndugu zake Athena wanamlaumu kwamba aliondoka miaka miwili na akawaahidi kuwa atarudi akipata maisha, kumbe bado na maisha kayapata, alafu kawasahau ndugu zake. Lakini Athena anasema hapana, yeye hajapata maisha bado, yuko bado kwenye kutafuta. Sasa akawaomba hawa ndugu zake kwamba waondoke humu ndani kwa sababu wataharibu mambo. We Lati na Fede kwani walikubali? Wakasema hatuondoki humu, yaani sisi tutafanya kazi zetu kivyetu na wala hatutoingilia kabisa maisha yako. Athena akawaomba sana lakini ikashindikana. By the way, Athena hata sio jina lake ise, bali ni jina ambalo alijipatia tu kimjini mjini la kutafutia ugali. Ye jina lake anaitwa Moyo. Sasa leo Azuka akaamua kumpeleka Athena pale kwenye kampuni, akamuita hapa kumtambulisha kwamba atakuwa ni miongoni mwa wafanyakazi wenzetu hapa kwenye kampuni. Mama akasema we, labda kama umwajiri kufanya usafi hapo sawa. Sasa nenda kaanzie kazi zako kule chooni kwa sababu ni pachafu sana. Mama mpendi kinyama Athena, bila kujua kuwa Athena waga anamsaidia mawazo mbalimbali Azuka ambayo anakuja kutatua matatizo mbalimbali hapa kwenye kampuni. Basi bwana, baadaye Azuka na mamake wametoka kazini. Fede alikuwa hapa anafanya usafi. Fede akamwambia mama kwamba usikanyage kwanza hapa, subiri pakauke. Mama akaleta ubishi kukanyaga, nusu avunje mguu aisee. Fede alicheka kweli kweli kichinchini huku anampa pole mama. Azuka akaenda kumfanyia masaji. Baadaye wako hapo anapata chakula, Lati akawa amekuja hapa. Mama akasema bado mnafanya nini humu ndani? Ndugu yako nusu aniue leo, nishasema siwataki tena humu ndani. Sasa Athena akaona yes hapa hapa, akasema ndio mama, hata mimi nishawambia siwataki humu ndani. Lakini Azuka akasema jamani, wapeni nafasi nyingine, kosa moja tu tukafukuza watu, tutafukuza watu wangapi humu ndani? Mama anasema hapana. Athena naye anasema ndio mama, hata mimi nakusapoti. Mama akashangaa, vipi wewe Athena, mbona ni support? Tunajua tena ni maadui. Sasa mama anashangaa mbona Athena anamsupport katika kuwafukuza hao wafanyakazi humu ndani. Sasa mama kabla hajatoa maamuzi yake ya mwisho, ikabidi aonje kwanza kile chakula alichopika Lati. Kuonja chakula ni kitamu kweli kweli. Mama akasema, umepika wewe hiki chakula? Lati akasema ndio. Akasema kwa hiki chakula basi nitakupa nafasi nyingine tena. Chakula chako ni kitamu kweli kweli, endelea kufanya kazi humu ndani. Da, Athena alihuzunika kweli kweli, mchongo wake umefeli ese, maana naye hawataki hawa watu humu ndani. Sasa mama akasema, Noe Athena, inabidi huyu akakufunze kupika, maana hujui kabisa kupika. Ile kauli ilimuuma kinywa Athena. Baadaye Azuka akamfuata mamake analalamika, anadai mama, hapana ise, umekosea sana ise, uwezi ukamwambia kauli ile Athena ise, naomba tafadhali umuombe msamaha. Mama akasema siwezi kufanya upuuzi kama huo, nimuombe msamaha yeye kama nani? Lakini mshikaji akaomba sana kwamba mama amuombe msamaha Athena kwa sababu Athena ile kauli imemuuma sana. Mama bwana akakubali, akamwambia nenda kamuite nije niongee naye, lakini mwambie akija hapa afute machozi na asithubutu kulia mbele yangu, maana sipendi wanawake wiki. Basi mshikaji akaenda kumuita Athena. Mama akasema Azuka amesema nimekukosea sana, so inabidi nikuombe msamaha. Yaani mama ni kama vile anajitoa kuwa yeye hayuko radhi kumwomba msamaha, ila Azuka ndo amelazimisha. Sasa Athena akasema mama, mbona unanichukia sana? Mama, mimi sio mtu mbaya, ni mtu mwema kabisa. Azuka akasema Athena, umekosea. Ukupaswa kuongea hivyo kwa mama. Mama hapendi watu wema. Alafu ile kauli wakaisema kwa pamoja mama na Azuka kwamba mama hapendi watu wema. Kwa hivyo Athena kusema yeye ni mtu mwema ni kosa la jinai. Mama ataona kama ni mtu fulani dhaifu. Basi bwana, usiku Athena akamtoroka Azuka, yeye akaenda jikoni kupata pombe kidogo. Si unajua mtoto wa mtaani, haya maisha ya kifahari sio yake kabisa. Sasa huko jikoni Lati kumbe bwana naye alikuwa huku, alafu ana pombe ile ya mtaani kabisa. Athena akasema anaitaka hiyo. Lati alishangaa kweli kweli kwamba da, Athena licha kuisha maisha ya kifahari lakini bado.
Anataka pombe za mtaani. Basi bwana, palipokucha Athena yuko hapa na ndugu zake. Athena bado anawabembeleza ndugu zake kwamba waondoke hapa kwa sababu watamwharibia, lakini ndugu zake wakakaza kabisa kuwa sisi hatutoki hapa, sisi tuko hapa kutafuta kipato chetu na wewe uko hapa kwenye mishe zako, kwa hivyo kila mmoja afanye maisha yake. Sasa baadaye Lati na Fede wakajipiga picha nyingi sana maeneo pale nyumbani, kwenye swimming pool, kwenye magari, alafu akazirusha kwenye mitandao ya kijamii kuonesha watu kwamba bwana sasa hivi wao wanafanya kazi kwenye jumba moja la kifahari kinyama. Sasa huko mtaani kuna mchiza anaitwa Dogo, akawa ameona zile picha za Lati na Fede kwamba sasa hivi wao wanafanya kazi kwenye jumba moja la tajiri, alafu wako na ndugu yao Moyo ambaye kule anajulikana kama Athena. Huku kwenye kampuni kulikuwa na tatizo. Sasa wamesha discuss kweli hapa, lakini hawajapata majibu kwamba nini wafanye kutatua lile tatizo. Lakini Athena akaja hapa na majibu safi kabisa juu ya lile tatizo ambalo lilikuwepo kwenye kampuni. Da, kwa mara ya kwanza mama akamkubali Athena ise. Sasa waliporudi nyumbani jioni, wakiwa hapo wanapata chakula, mama akasema, Athena, ulisema una mjomba wako ambaye maelewano yenu si mazuri, hamuongei ndani ya miaka sasa. Nataka nionane na huyo mjomba wako. Mama kwa mara ya kwanza anataka aonane na ndugu wa Athena ise. Azuka akasema, mama, sasa kama mtu aongei naye wewe unataka uonane naye wa nini? Mama akasema, Azuka, ulisema Athena wazazi wake walikufa kwa ajali. Mtu ambaye kabakisha ni mjomba wake tu ambaye hawana maelewano mazuri. Sasa wewe utatakaje kuoa mwanamke ambaye haujui hata ndugu zake? Kwa mara ya kwanza mama ananyosha maelezo kwamba utoaje mwanamke ambaye huwajui hata ndugu zake. Kwa kusema hivyo, mama akakubali Azuka muoe Athena. Kesho yake Athena akiwa hapa, Lati anakuja anamwambia Athena kuna mtu getini anadai ana mzigo wako. Athena kutoka anakutana na Dogo. Kumbe bwana Dogo na Athena waliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa Dogo baada ya kuziona zile picha za Lati na Fede akafuatilia mpaka akajua anapoishi na ndio hivyo ametimba. Sasa jamaa anadai kuwa wewe ulinitelekeza mimi uliza sitakupata eh? Kwa hivyo kaamua kuniacha mimi kisa pesa ukaja kuolewa na matajiri sio? Jamaa analalamika anagomba kweli kweli. Sasa Athena ikabidi ambembeleze sana muhuni kuwa aondoke pale, watakuja watafutane kwa muda mwingine. Jamaa bwana akakubali akachapa mwendo. Usiku Athena akiwa hapa kitandani kalala na mpenzi wake Azuka, ghafla kwenye simu yake meseji inaingia. Kuangalia ni Dogo, anadai kuwa utatoka nje au niendelee kugonga hili geti mpaka pakuche. Athena bwana ikabidi amtoroke Azuka atoke nje. Jamaa anasema nahitaji milioni 5 naila ili niweze kukaa mbali na maisha yako. Athena alifoka kweli kweli, wewe mpumbavu nini? Umeona mimi nina hela za kuchezea? Sasa kukatokea na mvutano mkali kweli kweli pale. Athena akaona huyu jamaa anataka kunipanda kichwani. Akahangaika huko na kule, akaona chupa, akaichukua akambamiza nao kichwani. Jamaa akaanguka chini pale pale aisee. Athena akaingia ndani akamwacha jamaa akalala pale chini. Sasa huku ndani kumbe mama bwana usiku naye alikuwa ametoka kuja jikoni kuchukua maji, akamuona Athena anatoka nje alafu kapagawa kinyama. Mama akamchungulia kumsemesha, akamwacha. Athena alipofika chumbani kwake alishtuka kweli kweli kumkuta Azuka kwa macho aisee. Alafu anasoma dayari yake ambayo alikuwa ameorodhesha vitu vyake vya msingi vya kuvifanya katika maisha yake. Sasa katika vile vitu ambavyo vimeandikwa pale, Athena ameweka kuolewa kitu cha mwisho kabisa, yani kumaanisha kuwa hataki ndoa hivi karibuni. Sasa mchizi akalalamika kwelikweli kwa sababu jamaa anataka kumuoa Athena hivi karibuni. Athena akasema hakuna shida, usilalamike sana Azuka. Akafuta vile vitu vyote akasema basi nafanya ndoa kuwa ya kwanza. Kesho yake kama ambavyo mama alitaka kuwa anataka aonane na mjomba wake Athena, mjomba wake Athena bwana akawa amekuja hapa nyumbani, akaelezea jinsi gani ambavyo ilikuwa mpaka wakakorofishana na Athena na akawa amemuomba msamaha pale. Athena alilia kweli kweli. Sasa mama hapendi hicho kitu. Mama anaamini mtu yoyote anayelia hovyo hovyo ni dhaifu. Kamwambia Athena, kama unataka kuongea kitu kwa mjomba wako ongea na sio kulialia hovyo hapa. Mama bwana ameshampitisha Athena, lakini anataka Athena awe mwanamke strong na sio wa kulialia hovyo. Huku nje Lati anakuja na huyu mzee anadai kuwa yeye ni mjomba wake Athena. Mlinzi akachanganyikiwa. Mjomba wake Athena kivipi wakati mjomba wake Athena yuko ndani? Mlinzi akaenda ndani akamwambia, jamani kule nje kuna mtu anadai kuwa yeye ni mjomba wake Athena. Mama na Zuka walishangaa kweli kweli. Kivipi tena? Ikabidi watoke. Kutoka wanakuta chafu, hakuna mtu pale. Lati na mjomba wote wamepotea. Mlinzi anasema jamani, ulikuwa hapa. Sasa mlinzi akaonekana kama punguani kwa sababu hakuna mtu pale. Wakawa wamerudi ndani. Do. Lakini mama ni kama akashtuka Kwamba huyo Athena inawezekana akatuchezea mchezo, yule aliyetuletea hapa sio mjomba wake. Lakini hakuwa na majibu sahihi kwa sababu yule mwingine hajakutwa pale nje. Wakiwa pale wanadiskasi, Azuka anapigiwa simu, anaambiwa kwenye mitandao ya kijamii kuna video inasambaa, kuna jamaa anachafua kampuni yetu. Azuka kuangalia, kuna huyu mchizi anachafua kweli kweli kampuni ya huyu mama aisee. Dai kampuni ni tapeli, waongo, wezi, wanafanya kazi kinyume na serikali. Do! Baadaye Athena akamfuata Lati kumuuliza yule aliyekuwa naye akidai kuwa ni mjomba wake ni nani. Lati akasema baada ya yeye kuwa amepata zile taarifa kuwa mamake Azuka anahitaji kuonana na mjomba wake Athena, Lati ikabidi ajiongeze ili kumuokoa dada yake, akaenda kununua yule mzee ili aje asimame kama mjomba, kwa sababu Lati aliamini Athena hawezi kumleta mjomba pale kwa sababu hawana maelewano mazuri. Athena alimfokea kweli kweli, unaweza kufanya kitu kama hicho kabla hujanishirikisha? Ndio maana nilisema nyie uwepo wenu humu ndani mnaweza mkaniharibia mambo yangu kabisa. Athena akaondoka pale. Kesho yake huko kwenye kampuni sasa wameumiza vichwa kweli kweli hapa, lakini wameshindwa kupata majibu kwamba watafanyaje juu ya ile video ya yule jamaa kwenye mitandao ya kijamii akichafua kampuni yao. Athena akaja hapa na majibu mepesi kabisa. Akasema, nimefanya uchunguzi, nimegundua ile video sio real, ni AI. Sasa baada ya kulijua hilo, na mimi nikatengeneza video inayofanana vile vile, lakini inapinga kila ambacho ile video ilikuwa ikizungumzia kwamba hii kampuni ni tapeli. Sasa nimetengeneza video ya kupinga hicho kitu. Sasa kama ikitokea mtu yoyote akaibuka akasema kuwa ile video tuliyotengeneza sisi ni AI, basi huyo ndo atakuwa anahusika kutengeneza ile video ya mwanzo kwa sababu yenyewe pia ni AI. Aisee, wote wakapiga makofi aisee. Mama kwa mara nyingine tena anamkubali Athena. Ametoa bonge moja la wazo ambalo hawakuwa nalo wote hapa. Baadaye nyumbani mama yuko hapa na Athena. Mama bwana akamletea kinywaji Athena kwa mara yake ya kwanza. Mama anamletea kinywaji Athena. Sasa mama akamwambia Athena, mimi na wewe tuko hapo wawili tu. Mimi najua wewe umpendi mtoto wangu, lakini unapenda nafasi yake na pesa zake alizonazo. Athena akasema hiyo mama ni kweli kabisa. Mama akasema kwa hiyo hata upingi? Athena akasema siwezi kupinga kwa sababu huo ndio ukweli. Athena akasimama akamwambia mama, ni kweli mimi simpendi mtoto wako, napenda pesa zake, lakini mtoto wako ananihitaji mimi katika maisha yake. Hatwe pia unahitaji mwanamke kama mimi ndo awe na mtoto wako, kwa sababu mtoto wako ni mpumbavu, mtoto wako ni mjinga, hana akili, hawezi kuendesha ile kampuni. Na wewe mama unalijua hilo, ndio maana unaforce vyovyote iwezekanavyo mtoto wako awe na mwanamke mwenye akili ambaye ataweza kuliendesha lile kampuni hata kama siku haupo, kwa sababu mtoto wako hawezi kuendesha ile kampuni. Athena akamgusia pia kuwa mama anaumwa, kwa hivyo muda wowote ule anaweza akafa. Mama alishtuka kweli kweli kusikia hivyo. Athena akasema ndio, nilimsikia daktari wako akizungumza. Mama alifanya siri aisee, lakini kumbe Athena anajua. Athena akasema mama, mimi nitamwacha mwanao Azuka, utamtafutia mwanamke ambaye utaona ni sahihi kwake na umuozeshe. Kisha Athena akaondoka pale. Do, mama alichoka akili aisee. Athena akamwambia maneno mazito sana. Sasa maamuzi ni juu yake, amtafutie mwanaye mwanamke mwingine au akubali mwanaye amuoe Athena, kwa sababu Athena kwanza tayari kasha qualify kwamba yeye ni mwanamke mwenye akili sana, ndio maana ameweza kutatua matatizo tofauti tofauti pale kwenye kampuni. Mama kashampitisha, lakini mama hampendi, na Athena akamthibitishia mama kuwa yeye hampendi Azuka ila anapenda pesa zake, lakini Azuka anamhitaji Athena katika maisha yake na Azuka anampenda kinyama Athena. Mama atafanyaje aisee? Baadaye wako hapo anapata chakula, Athena akamwaga Azuka, akamwambia mi kesho nasafiri na sitegemei kurudi hivi karibuni, kama ambavyo Athena alimwambia mama kuwa yeye atamwacha Azuka. Azuka akasema, Athena unasafirije wakati kwenye kampuni kuna pati ambayo tunataka tuifanye kwa sababu ya lile tatizo ambalo lilikuwa limetukuta na tumepata suluhisho? Athena akasema mtafanya, mimi sitakuwepo. Mama akasema hapana, hutakiwi kwenda mpaka utakaposhiriki kwenye hiyo pati. Mama bwana akazuia Athena asiondoke. Basi bwana, siku ya pati ikafika, Athena na mama wakatoka wamependeza kweli kweli. Mama kwa mara yake ya kwanza namuona anacheka na Athena. Anasemwambia Athena kuwa yani nikikuona wewe najiona mimi kabisa. Mama amemkubali Athena kuwa ni mwanamke kweli kweli ambaye anapaswa kuwa na mtoto wake. Sasa wakati pati inaendelea huku nje, bwana Dogos amekuja tena leo.
Sasa amekiamsha kweli kweli hapa na mlinzi. Mlinzi anamwambia hupaswi kuingia humo ndani, kuna kitu kinapati inaendelea. Dogo sasa anaelewa. Anataka kuzama ndani. Sasa ule mvutano pale getini, Azuka akawa amesikia kelele, akawa ametoka, anamkuta dogo hapa. Dogo anadai kuwa anamtafuta mtu anaitwa Moyo, anataka kuonana naye. Sasa Azuka hamjui Moyo ni nani. Sasa akawa amemruhusu jamaa ingie ndani kwa sababu wageni si ni wengi, kwa hiyo inawezekana jamaa kweli anatafuta ndugu yake. Jamaa alipoingia ndani, fujo, vuruga vuruga pale. Mama akasema Athena nini hiki? Athena hata hana cha kuongea ise. Sasa Azuka ikabidi ambembeleze mchizi kuwa waingie ndani wayamalize wayaongee. Jamaa akakubali, wakaingia ndani. Jamaa akamwaga siri zote za Athena, akamuanika maisha yake yote ambayo Athena alikuwa ameficha ise. Jamaa akasema hata hao wanao act na wafanyakazi hapa sio wafanyakazi, ni ndugu zake Athena. Mama alishangaa kweli kweli. Athena bwana ikabidi afunguke ukweli, akasema ni kweli mimi nilificha maisha yangu kwa sababu nilitokea maisha fulani magumu sana ambayo sikutaka mtu yoyote ayajue, lakini kwa kuwa ameshajua basi sina haja ya kuficha tena. Huo ndio ukweli wa maisha yangu. Athena akamwomba msamaha Azuka kwa kumficha ukweli wa maisha yake kwa kipindi chote ambacho wamekuwa pamoja. Na baada ya kuyaongea yale, Athena akaona hakuna tena haja ya kuendelea kukaa humu ndani, kwa hivyo akawa ameondoka na ndugu zake kurudi mtaani ambako alikuwa anaishi awali. Aisee, ile kitu ilimpiga kweli kweli Azuka, aliumia kinyama. Basi bwana, siku moja Azuka anaamka asubuhi, kwenye mlango wa mamake anakuta kuna barua. Mama anasema hali yake kiafya ilikuwa sio njema kwa kipindi kirefu sana, lakini alimficha Azuka. So mama anasema anahisi kabisa kuwa hawezi tena kuendelea na safari ya maisha. Sasa anamwachia ujumbe Azuka kuwa amuoe Athena kwa sababu ndo mwanamke ambaye anafaa kuwa naye katika maisha. Mama akamalizia kwa kusema, ukigonga mlango wangu mara mbili sijakuitikia, basi jua sipo tena duniani. Jamaa alipagawa kweli kweli, aligonga mlango mara nyingi kinyama, lakini ndo hivyo mama akuitikia isee, kumaanisha tayari mama kashafariki dunia. Basi bwana Azuka kama ambavyo alielekezwa na mama yake katika ile barua ya usia, akamuita Athena, akamueleza kila kitu ambacho mama alisema, na kadai kuwa sasa hivi rasmi anamrudisha kazini katika nafasi ya CEO ambayo ilikuwa inashikiliwa na Azuka, kwa sababu Azuka sasa hivi ni mkurugenzi, kwa hivyo CEO atakuwa ni Athena. Athena alifurahi kweli kweli. Sasa Azuka akamwambia Athena kwamba hivi Athena, wewe ulikuwa unanipenda mimi kweli? Athena akasema hapana, sijawahi kukupenda Azuka. Kisha akaondoka pale. Azuka aliumia kweli kweli kwamba miaka miwili yote ameishi na Athena, kumbe Athena hata ampendi aisee. Da. Basi bwana Athena akaanza kazi rasmi kama CEO wa hii kampuni ya Azuka. Sasa kulikuwa hapa na kikao. Kikao kilipoisha, Athena akakaa juu ya meza mbele ya Azuka, alafu akamwambia, vipi, unaona nini mbele yako? Azuka akamwambia Athena, usinizoe kabisa tena, kaa mbali, mimi ni bosi wako, tambua hilo. Jamaa hataki kabisa mazoea na Athena kwa sababu ameshagundua huyu kumbe ni tapeli wa mapenzi. Athena bwana hakuwa na mengi ya kuzungumza, akamchapa bonge la kisi Azuna. Hivi ni Azuna Azuka. Haya, jamaa bwana alipagawa ise. Athena kisha akaondoka pale. Do. Basi bwana, hiyo ndo inakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Beauty is the Beast.